Sasa swali lako unaniambia kama sasa hivi Simba inaonekana bora kushinda Yanga. No. Mi siwezi kuitika jinsi unasema, donc sione kama Simba unaweza kuwa bora kweli, unaweza kuwa bora, mais mechi kama ile hakuna tena difference, hakuna difference. Mliona na mechi ingine ya Ulaya tuliona hapa nani Real Barcelona, mliona watu wote walikuwa wanaona kama mwaka huyu Real atakuwa na shida kubwa sana, Barcelona anaonekana vizuri, mais mkiangalia mechi walicheza hapa, Real alikuwa juu ya Barcelona, na kufuatana na matimu yote mbili mambo, na hata kama mchezo uwanjani ngisi wewe unasema Simba inaonekana bora bo, kuna mie sione kama siwaze gisi wewe unawaza, gisi mwe mnawaza waandishi. Mi naona kama mechi kama hiyo ni mechi kubwa, derby, mchezaji mabadiliko inapaswa kutokea vile vile. Hawezi cheza mechi ya Simba kisa anacheza mechi ya Lipuli au mechi ya Ndanda au mechi ya sijue, mais ile ni mechi special, wanaita mkifaransa c'est special. Mi sione kama gisi unasema Simba inaonekana juu sana ya Yanga, no. Mais mechi ile ni mamechi kubwa na wachezaji morale yao iko tofauti, na inaweza kutokea mambo yenyewe nyote mnaweza mkashangaa. Mi sina chochote ya kushauria. Unaniuliza kama ninashauria Yanga nini kwa gisa ya kushinda Simba? No. Mi siko tena mwalimu wa Yanga, siwezi washauria, mais najua kama tu itakuwa mechi ngumu ile 50-50 natoka kusema. Nadhani kama wale watafanya makosa, unajua kama mechi hii ukafanya kosa tatu ishakuwa mingi, njo ile naomba tu matimu yote mbili, haya ni matimu yenyewe mamechi kama hayo wanakia na ile wanaita discipline. Discipline tactique ni neno kubwa sana kufuatana na machi kama hayo, na ule mwenye atafanya makosa tatu nne, pale inakuwa problem, anaweza kuadhibu, sababu unaweza kufanya mechi ingine ile unaweza kucheza na Mbao, unacheza na Mwadui, unacheza na sijue Iringa, unaweza kufanya kosa ine tano na wakuadhibu, haupate maadhibu yoyote. Mais match kama hii hauwezi kufanya makosa mingi, hauwezekane. Na nadhani kama na wachezaji wa wote ngambo mbili wanajua lazima ya concentration ya mamechi kama hii. Bon, Simba Yanga, nani atashinda? Iko 50-50, sijue naye atashinda juu najua kama ngambo yote biko vizuri kipindi hii, wanamaliza mechi mbili na kushinda na ushindi wote wawili, donc sijue naye anaweza kushinda. Mimi nadhani iko 50. Bon, Simba na Yanga ni mechi yenye iko difference na mechi ingine, sababu ni mechi ya timu kubwa, ile ni mfano wa manchi ingine yote, Barcelona ni Real Madrid, fasi ingine Barcelona Madrid, fasi ingine ni Vita Club TP Mazembe, fasi ingine ni El Ahly Pyramide. Bon, na hapa Tanzania ni Simba Yanga, ni mechi yenye iko tofauti kabisa na mechi ingine. Bon, tulikutana na Simba mara mbili kweli. Mechi ya kwanza unauliza kama ilitushindia wapi? Bo, mechi ya kwanza bo, mimi naliangalia tu uwanjani uwezo wa Simba na uwezo wa Yanga. Naliona kama kweli Simba uwanjani walikuwa na wachezaji, inafaa kujua ukweli. Mimi niko coach, siwezi kusema sababu unafundisha timu fulani ndio unapaswa kufanya vitu vyote. No, mechi ile tulikamata option ya kuachia Simba mpia. Option yetu ilikuwa vile kwa kuona kama uwezo wetu ikakuwa sema tunafungula mchezo, tuanze ku attack attack attack, wanaweza kutuadhibu kufuatana na nguvu ya Simba, na ile ndio maana kufuatana na swali yako, nadhani ile njo uwezo wetu ulikuwa limité, mkifaransa wanaita ilikuwa limité, hatukuweza kufanya attack sababu ya ubovu tulikuwa nao, hapana ubovu mais nani, kufuatana na wachezaji tulikuwa nao, hatukuweza, singepashwa kufanya attack ovyo ovyo, sababu tungeazibu sana, na njoo ilitupatia hata namna kufanya ile nani draw. Unasema wachezaji wengi wanaondoka, wale wachezaji Tunataya majina Jibu, Gakolanya, Makambo, Gadiel. Bo wachezaji waliondoka, kuna wachezaji wengine walikuwa, kuna wachezaji wengine walikuwa na wale wachezaji ni wachezaji wazuri. Donc mi kwangu sione difference hata kama wale waliondoka, maana hao wachezaji wanakuwa ni wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri wenyewe wanaweza kufanya difference katika mechi ya.
Sijui, unajua Simba ina malengo mengi sana. Simba ina malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Lakini Simba ndio only club Tanzania ambayo imepeleka wachezaji wengi sana kwenda kucheza nje kuliko klabu yote. Kwanza hiyo ni utamaduni wetu. Sisi timu ikimtaka mchezaji kwenda nje hatumzui. Kabla hata Senzo ajaja. Tumefanya hivyo kwa miaka mingi sana. Sasa hivi target kubwa ni kuwa na mfumo ambao utafanya Simba iwe club kubwa, club ya nchi. Bahati mbaya sana ukuwepo nilikuja kuzungumza kwa mapana sana malengo ya muda mrefu na muda mfupi, ambayo kwa leo nikiyaweka yatawafanya wasikilizaji wetu wa Wasafi watakosa ladha. Leo wangetamani kusikia lugha sehemu za kujimwambia. Mimi kwanza mimi sioni shida mtu akiniambia eti Simba mnajimwambia fai au Haji kwanza hivi wewe msemaji kama Haji utakosa kujimwambia fai? Msemaji natembelea Mercedes Benz afu nisijimwambia fai.
Do. Bwana msikilizaji, maoni yako pia ni muhimu. Huyu anaitwa Abdullah Idi anasema okay. Halina maana hili. Abdullah 226 anasema mwambie Haji aizungumzie Simba sio Yanga na wazee wake wale ama wazee wao wale siku hiyo wawaandalie ndizi nyingi za kula uwanjani kwa sababu ya kuongeza nguvu.
Sasa hapa nazungumzia Simba na Yanga, nitazungumzia Simba peke yake. Unajua kuna wakati fulani si watu. Alafu ngoja nikwambie, ushasikia mchungaji anamaliza ibada bila kulani mashetani?
Haya, kuna mtu anauliza huku Instagram, anasema anaitwa Mtu Mark, anasema jamani, kwani imekuwaje? Haya, kuna mtu anauliza anaitwa Peter Juma, anasema Miraji Athmani atakuwepo siku ya Jumamosi.
Hata kuwepo ana injury, si hatufichi.
Alafu mtu mwingine anasema anaitwa Ngosha, anasema Manara, mbona unaongea kinyonge sana? Sasa mashabiki watakuwaje?
He, kwa nivunje hizi mic.
Ephraim Katabi wa Kigogo Fresh anasema mimi sikatai Simba wapo vizuri kipesa, wachezaji wengi na wazuri wa kimataifa na kitaifa, lakini naomba nimwambie Manara kuwa japokuwa Yanga hatujaimarika vizuri, lakini mnyama lazima afe, na ninajua kuwa wanajua kuwa hawatoki, ndio maana tambo zao zimepoa, wametepweta mapema. Wananchi tunashinda nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja, tayari nje.
Hiyo nje ya uwanja hiyo.
Tayari nje washakufa 3-1, ndani mnakwenda kufa 2-1.
Yaani ujue shida yao Yanga wanaamini kweli mambo ya ushiriki. Hivi nje ya uwanja unashindaje? Hebu nikuulize swali. Wakisema unashinda nje ya uwanja uchawi.
Sebastian anasema mimi ni shabiki tena kipenzi wa Yanga. Swali langu ni mko tayari kupokea matokeo mbadala kutoka kwa Yanga tarehe 4? Maana tulishawazoea muda mrefu kwamba hamridhiki, mnaamua kung'oa na viti.
No. Nataka niziweke very clear. Na sendi kwenye statistics za miaka mingi, za mwaka huu tu au za mwaka jana tu. Simba tumekuwa tunafungwa tunakubali. Hata hiyo mwaka unaosema ya kung'oa viti, hakuna mwanadamu ambaye anakosa hasira. Referee yule tambo ulipigwa mpira kauchukua kaushika na mkono kautia ndani ya wavu. Mimi mwenyewe ningekuwa uwanjani ningempiga makofi yule refa. Yaani kachukua mpira kaudadaka kauweka kwenye kifua kafunga, kaweka na mkono. Guys, mnazungumza kung'oa viti. Wao si wangeuana sio kama goli ile ndio ingefungwa wao. Yanga kila mechi wanaofungwa. Angalia mwaka huu. Kila mechi waliofungwa ama watamsingizia refa ama watasingizia bodi ya ligi toka mwaka jana ama watasingizia TFF. Kila mchezo akifungwa kidraw, refa mbaya, katunyima penalti. Nawaambia kabisa watueleze. Refa ikachaguliwa Tunisia, wamesema wanaridhika naye. Wasije wakata matatizo. Bodi ya ligi ndio ile ile, mechi na saa 11 jioni. Wasije wakasingizia kisingizio, mechi na saa 11 jioni. Tuko tayari kwa dabi hii. Ikitokea matokeo mengine ya kimpira, sisi tunajua huo ndo mpira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wala hatuna shida, na tunaenda pale tukiamini kwamba mpira matokeo yake yako matatu. Ingawa kwa Simba tokeo ni moja tu.
Kwa Yanga.
Ushindi. Bwana Abdallah Idi anasema okay. Sawa, huyu anaitwa Adam Kitonge toka maduka mawili anasema tutatumia mbinu za Arsenal kuiua Simba. Ehe, Gertruda Lucas anasema muulize Haji kwa nini mechi ya Simba na Yanga kiingilio huwa kinakuwa 7,000 na wakati kiingilio cha ligi ni 5,000? Hawaoni ni kuwaumiza mashabiki? Anauliza hivyo.
Hapana, ngoja nikwambie bwana. Unajua lazima tuwe wa kweli. Hivi wewe kwa mfano leo mimi nipate kideti na Rihanna, nitaenda naye gesi ya Mwanyangabwege huko wapi Mburahati? Lazima nitajimwambify Serena, Kempinski, ndio ilivyo. Ha, Sheikh vipi bwana?
Labda Haji kuna kitu kimoja.
Kwa Yanga na Simba ukapeleke.
Sorry. Hapa umezungumzia kuhusu tunamtazama kuhusu Miraji Othman ameumia. Miraji Othman amecheza dakika 401 mpaka sasa, amefunga goli 6 na ni kijana mwenye malengo kwa ajili ya mafanikio yake ya baadaye. Kama unavyosema Simba muweze kutoa wachezaji kwenda kwenye amini kimataifa kama hivyo mnavyowatoa kwenda kucheza kwenye vilabu vingine nje. Yule bwana mdogo ameumia katika mashindano ya Senior Challenge ya kule Uganda. Mna mpango gani kuishauri TFF kwamba ili sasa kwa kuwa ninyi mnakwenda kwenye international level, msiwe mnaingiza wachezaji kwenye mashindano ambayo hayana tija kwa upande wa kafu na klabu, kama vile mtoto ameumia na ambaye angeweza kuwa top scorer mpaka sasa kutokana na ile performance yake alikuwa nayo? Mpango huo ukoje katika kuwalinda wachezaji wenu?
Kwanza Challenge Cup sio mashindano ambayo hayana tija. Challenge Cup ni mashindano mazuri sana na yameibua wachezaji wengi wakubwa katika ukanda huu wa CECAFA. Mimi juzi nilikuwa Kampala pale, nilizungumza na Msonyi kwa kirefu sana. Kama mimi mawazo yangu ili kuyaboresha mashindano haya ya CECAFA, na bahati nzuri sasa hivi CECAFA iko chini ya Rais Karia, nipata nafasi naye nitamshauri kama unaweza ili mashindano haya ya nchi zile Senior Challenge Cup yachezwe kama kwa knockout, home and away, na unaweza wakaibia kalenda ya FIFA, wakaibia, yani kuibia, unajua maana yake, yaani FIFA calendar ndio zile mechi zetu zikachezwa
Home and away, yo. Wazungu wamefanya hiyo katika ile ligi walioanzisha.
ile ligi ya Euro,
Euro Nation, yeah.
Yeah.
ambao sisi tunaweza tukaibia hiyo, itakuwa nzuri, alafu itapata sponsor.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Na sio Senior Challenge Cup tu, hata Eastern Central Kagame Cup inaweza ikachezwa home, ikachezwa mtoano kwa timu labda 16 zinashiriki kama vile kwa bingwa Afrika.
Ndio.
Nadhani itakuwa bora, lakini sio mashindano mabaya, ni mashindano mazuri, yametoa vipaji vingi. Leo tusingemjua mtu kama Peter Dao, tusingemjua Wilberforce Mulamba, tusingemjua John Soko, wachezaji walikuwa wakati Zambia walikuwepo huku, wachezaji wengi kina Jack Chamangwana. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yameibua wachezaji wengi na tija huku. Unajua ukanda wetu bado uko nyuma. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwashauri TFF wasitumie mashindano, lakini tunaamini kwamba CECAFA inayokuja inaweza ikaja na mpango mzuri ambao